Nipa kidogo ilikuwaje ni kifo, na maana tunasikia ajali sasa tujaweza kuelewa kama sisi watu wa media hiyo ajali imetokea wapi na ilikuwaje?
Ajali imetokea Nangumbo sababu Baisi yeye aliondoka baada ya kumaliza kushuti ile project ya Sheikh Abdalla tuliotoa. Akawa ameomba ruhusa kwa sababu mwanamke wake alikuwa mjamzito, kwa hiyo alikuwa anategemea kujifungua mwezi wa 6 ule uliopita.
Ndio.
Kwa hiyo akawa ameomba ruhusa baada ya kumaliza kushuti ile project, akawa amekuja Nangumbo.
Ndio.
Kwa hiyo akawa anaendelea na harakati pale na familia yake, mke wake akajifungua, akawa amebahatika kupata mtoto wa kike.
Ndio.
Kwa hiyo akawa anaendelea na maisha tu, anasubiria tu ratiba huku za kazi zikitokea zeni aje tuendelee na kazi.
Ndio.
Kwa hiyo juzi kuamkia jana kulikuwa na shughuli ya unyago maeneo ya Michenga.
Ndio.
Kwa hiyo katika huo unyago kuna ndugu yao ambaye alikuwa kama amecheza mtoto kwenye hicho kijiji. Kwa hiyo akawa ametoka pale washikaji na familia pale Nangumbo, akawa ameenda huko Michenga.
Ndio.
Baada ya kufika kule, sherehe zimeendelea juzi ile kuamkia jana, wamekesha, wamemaliza mchana. Wewe jana mida ya saa moja moja jioni wakawa wamechukua guta. Wanatoka sasa Michenga wanakuja Nangumbo.
Ndio.
Kwa hiyo njiani sasa ndo likatokea lori, kwa maelezo ya watu waliokuwepo kwenye ajali limewagonga.
Okay.
Na huko kwenye guta kulikuwa na watu wengi, yani limewagonga. Kwa maana baada ya kutokea ajali watu wanne wakawa wamefariki pale pale, akiwemo na Baisi.
Ese.
Kwa hiyo sana sisi pia kwenye kundi letu hili la Wazamakoti, kwenye ajali kulikuwa na, yani Wazamakoti walikuwa wawili.
Okay.
Kwa hiyo mmoja huyo anaendelea vizuri kwa hospitali, lakini Baisi ndo yeye alifariki pale pale.
Ese, poleni sana kaka.
Asante sana, tumepoa kaka.
Taratibu za mazishi, lini mazishi?
Taratibu za mazishi kwa ratiba ambayo tumepata kutoka kwenye familia ni leo hii saa 10.
Okay.
Kwa hiyo na sisi pia tulipopata hiyo taarifa ikabidi tuanze safari hiyo usiku wa jana. Tuje kujumuika na familia kwa ajili ya kumpumzisha ndugu yetu.
Da, pole sana kaka.
Na asante sana kaka, tunashukuru.
Basi shukrani sana kaka.
Asante sana.